Shamte na Ndauka, macho yamewaka ghafla, mjomba na mpwa wake maneno yameruka.
Sana bwana, manake afadhali umekuja nayo tupe kampani. Ndio bwana, karibu sana bibie, hicho ndio chumba chako. Ehe, kwa hiyo sisi chumba chetu iko huko, ndo tunaishi huko. Kwa hiyo kama kuna lolote utatuambia. Karibu sana, sawa eh?
Asante.
Aya.
Asante sana.
Ah, shukrani.
Kipaze?
Eh, iko wazi.
Kimetibuka eh, bana upa eh.
Ndugu yangu mwenyewe hata hapatikani.
Hapatikani.
Ah, hapatikani.
Hapatikani shemeji.
Hapatikani.
Alafu nimepata wazo.
Hapatikani.
Hivi unaonaje weekend moja tutoke?
Jumapili.
Eh, utoke na mpenzi wako na mimi na mpenzi wangu, maana unajua hatujuani.
Ndio nao tatizo, yaani hapo kuna kitu umeongea.
Umeona?
Je,
Changanya habari.
kule.
Kwa hiyo Jumapili.
Eh, Jumapili fresh.
Basi sawa, ngoja nimpigie mwambie.
Hapo utakuwa umeongea kitu. Maana hamna hata mtu anafahamu mpenzi wa mwenzake.
Ah, jirani huyo.
Mm.
Habari ya asubuhi bwana.
Salama shem, kwema.
Safi, naona umetulia mwenyewe, una tabu kabisa.
Eh, nimetulia. Mm.
Bwana, karibu sana kama tulivyoongea awali, ila sijaweza kuongea sana kutokana na jua. Nilikuacha kidogo upumzike. Umeona eh?
Mm.
Ehe, lakini huwa na ukweli sisi humu tunaishi tupo watatu. Yaani maana yake mimi niko na wake zangu wawili. Mmoja mdogo mdogo hivi fulani, lakini machachari, mfupi kama kitunguu. Ehe, lakini huyu mwenzie mrefu mrefu kidogo utawaona eh? Sawa eh?
Sawa.
Ngoja niwaite basi mradi mfahamiane nao vizuri. Sawa?
Haina shida.
Haya. Fatuma, mwite na mwenzio Lei. Haya, njoeni bwana.
Mwisho wa siku sasa
Tashia.
changanya mada bure.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili si fresh?
Eh, Jumapili.
Basi ngoja nimpigie nimwambie.
Haya basi poa.
Na wewe ukimpata shemeji mwambie.
Nitamwambia, nitampata hata nyumbani kwako.
Sawa.
Hello baby.
Hey, mambo.
Kwa mzima wewe?
Safi, uko poa?
Niko poa, si wewe?
Poa.
Mama anasema.
Nimekumisi.
I miss you too, baby.
Nilikuwa nakwambia hivi.
Mami.
Jumapili basi nataka tutoke.
Jumapili.
Eh, Jumapili.
Jumapili.
Jumapili inayokuja tutoke.
Okay, haina shida mami.
Sawa, ila sasa
Aha.
tunatoka na rafiki yangu Tati na mpenzi wake.
Ulikuwa umelala? Ah. Na Bifeti. Vipi? Ah, mimi nimewaita hapa bwana. Tuje niwatambulishe kwa sababu huyu ni mtu mgeni ndani kwetu. Hamumfahamu wala yeye hawafahamu. Ndio. Bwana Laibina, hawa ndo wake zangu niliokuambia.
Mm.
Huyu anaitwa Fatuma kama unavyomuona mwenyewe, lakini huyu mwingine mdogo mdogo mfupi kama kitunguu ndio niliokuambia kwamba ni Rehema. Ehe, wenyewe machachari kidogo. Mke wangu huyu ni mpangaji mwenzetu. Ya jana mjaonana kutokana alikuja ghafla. Ehe, kwa hiyo tutashirikiana naye, anaitwa Laibina.
Sawa, karibu kipenzi. Asante.
Haya, lakini huyu naye anaitwa Rehema.
Ah, karibu sana. Asante.
Kama ulivyosikia.
Sawa, tutafute tena.
Tukaenjoy au unaona
Sisi tuende wapi? Hapa inabidi tuchague sehemu nzuri ya kwenda.
Tuende club.
Club, eh?
Basi club kali.
Okay. Fresh basi.
Unajua siku hizi
Hatujaenda shoga yangu. Inabidi
Haya basi poa.
tutapanga sisi tuende club. Hmm? Inabidi tukutane siku nyingine tupange club tuende club hii.
Klabu zote hizi shoga yangu. Klabu moja kali. Ukiingia huko.
Maboss lady wameingia.
Basi mi nadhani kwamba wenyewe muendelee na shughuli zenu kama mtaenda kupiga stori, maanake najua wanawake ni hivi kidogo, mtaendelea wenyewe kupiga stori zenu, mimi niko ndani, sawa eh? Haina shida. Nani Bilei huyo? Wewe una visa wewe? Eh.
Haya, asante.
Ay, mana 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 mana. Kiswahilini Kivumbi uswahilini, leo hamna amani. Shamte na ndauka, macho yamewaka ghafla. Mjomba na mpwa wake, maneno yameruka. Reka tupya kabari kumetibuka. Majirani malangoni wanatazama pembeni.
Haya basi, wewe tuondoke. Dada, naomba machungwa. Bei gani kwanza? Kuna
Uswahilini leo hamna amani. Shamte na ndauka, macho yamewaka ghafla. Mjomba na mpwa wake, maneno yameruka. Reka tupya kabari kumetibuka. Majirani malangoni wanatazama pembeni. Mwenye nyumba na kunja uso, kashala subira.
Sielewi.
Oh, mtu karibu.
Asante.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Naona kila siku kunazidi kushuka tu, baada ya kupanda msingi unashuka.
Usiwe na wasiwasi, kuna mzigo nimeagiza town, kwa hiyo muda si mrefu kila kitu kitakaa sawa. Kesho tutakuwa mazingira kote tutajaa.
Hata yani kwamba umeagiza ndio ukiisha unaisha moja kwa moja hata nini.
Ya, si unajua huku mimi na wateja wengi sana. Kwa hiyo yani sasa hivi nimezoeleka nafanya biashara. Kwa hiyo ukisha kuwa najaza, kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Kwa hiyo nikija siku nyingine nitakuta kumejaa.
Ah, utakuta full hapo. Kuwa na amani kabisa. Kaa chini basi. Mm. Nikuletee kinywaji gani mpenzi wangu?
Mimi nishakunywa.
Au usiniambie hivyo bwana, ngoja nikuletee kinywaji hiki. Sawa.
Ah, sawa. Ah, ah, nipo masaa.
Sawa, nipe matano.
Kiswahilini Kivumbi uswahilini, leo hamna amani. Shamte na ndauka, macho yamewaka ghafla. Mjomba na mpwa wake, maneno yameruka. Reka tupya kabari kumetibuka. Majirani malangoni wanatazama pembeni. Mwenye nyumba na kunja uso, kashala.
Safi, tunaambie.
Poa.
Shoga yangu, nataka nikuulize kitu.
Kitu gani hicho?
Hivi uwekezaji unafurahia kweli?
Ndiyo, nafurahia, ni suna kwa sisi Waislamu.
Kabisa?
Ndiyo.
Kiukweli mimi siwezi.
Kwa nini?
Ila una moyo.
Mi nimeridhika tu, alafu ukizingatia kwa sisi Waislamu mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wanawake wanne. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho nishaanza kuzoea, kwa hiyo kwangu mi naona kawaida.
Ah, basi sawa, tunaweza tukaenda.
Haya, twende.
Kuliko hasira.
Niambie mpenzi wangu.
Safi sana.
Unakuwa niambie.
Nilikumisi.
Nami nashukuru unanisa.
Na nafurahi kwa kuja.
Kweli.
Eh?
Ila kuna kitu
Gani shughuli?
Jumapili nataka tutoke.
Jumapili. Sasa uniombe uniambie?
Kwamba labda utakuwa huna muda.
Ah, mimi siwezi kukosa muda kwako. Wewe niambie tu. Sababu mimi nafuata amri yako.
Basi sawa, Jumapili tutoke, nikiambatana na rafiki yangu Zai na mpenzi wake naye Isaac.
Tunatoka na rafiki yangu Tati na mpenzi wake.
Jumapili.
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 Eh. Eh.
Okay. Haina shida.
Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa watu wanne.
Eh, tutakuwa wanne.
Mimi na wewe, Zai na mpenzi wake.
Eh.
Na hivyo?
Isaac.
Hapo hivyo. It's okay. Haina tabu. Tuko pamoja.
Kweli.
Mm.
Kwa tutaenda.
Shopping lazima mpenzi wangu, unajua?
Yes.
Napendaga mtoto wako lazima unipeleke shopping.
Hamna shida, usijali.
Eti.
Mm.
Hii ya sasa hivi nisikilize.
Unajua tena.
Shopping ya sasa hivi. Hii shopping za hizi Kinondoni sababu tunapeleka sana.
Mm.
Tafute shopping nyingine basi bana. So hiyo
Kwa unanipeleka wapi?
popote kule kwa kishua uone. Una baya nakubali sana.
Basi tutaenda wapi? Jumamosi sawa.
Jumamosi.
Mm.
Wow.
Kweli.
Si Jumapili.
Kwa sisi tutafanya shopping Jumamosi.
Jumamosi, eh?
Mm.
Itakuwa vizuri zaidi.
Mm.
I love you.
Mm.
Kiswahilini. Kabla hali haijaharibika, twende pole pole. Kivumbi Uswahilini, kimetibuka, bana upa, wamechafua, jomba na mpwa wake, mtaa wote umesimama. Kivumbi Uswahilini, kivumbi Uswahilini. Ray anapita kisabuni akasema punguzeni, lakini sauti zimejaa, hazitaki kusikia. Mjomba asema heshima kwanza, mpwa naye anajibu siwezi kunyanyasika. Mwenye nyumba kaleta amani mezani, lakini neno dogo limerudisha moto. Majirani wawili wanataniana pembeni, wengine wanaita ya sasa tulieni. Usikie sauti imepanda, shika nafasi, mtaa umejaa, kila mtu anasema nani kaanza, kabla hali haijaharibika, twende pole pole. Kivumbi Uswahilini, kimetibuka, na nauka, wamechafua, jomba na kwa mtaa wote umesimama. Kivumbi Uswahilini, kivumbi Uswahilini.